Karibu sana kwenye vichwa vya habari vya magazeti, tutazame kile ambacho kimeandikwa, tujue leo asubuhi nini ambacho kinasemwa na kipi ambacho kimeandikwa kwa uzuri kabisa. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV, tukitazama kurasa za mbele za vichwa vya habari vya magazeti. Tunayo magazeti mbalimbali kama ambavyo tunakuja kuyatazama. Kubwa zaidi, hakikisha upo karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika hayo maeneo mbalimbali. Novemba 22 mwaka 2022. Karibu sana tutazame haya ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa limeandika CCM yafuta uchaguzi kwa madai rushwa, yadai baadhi ya wagombea mikoa jumuiya walitumia fedha wachaguliwe. Nipashe limeandika mwanga waonekana marekebisho sheria kandamizi ya habari, ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wagonjwa walalamikia malipo kabla ya tiba Muhimbili, habari katika ukurasa wa tatu. Nipashe limeandika Dr. Bashiru azidi kumwagiwa upupu, mbaroni kwa madai kumwingizia chupa, mtuhumiwa mauaji azua kizaazaa kortini, limeandika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi limeandika rushwa CCM yatikisa uchaguzi wa ndani, baadhi ya matokeo yafutwa, sehemu nyingine waahirishwa. TAKUKURU ya waonya yasema vijana wako kazini, itachukua hatua bila kuangalia nafasi ya mtu. Mwananchi limeandika kocha Mharami wenzake watano walivyotinga kortini, sura mpya Jangwani kuwa hivi, fumbo la Bashiru lagawa makada, limeandika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa ndani. DDC wananchi katika vita ya ardhi Mbopo, udanganyifu wa mitihani shuleni unavyofanyika, ukurasa wa 13 ndani ya gazeti la Mwananchi limeandika. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, toleo la Afrika Mashariki leo limeandika umeme vijijini, daraja Jangwani mambo safi, ni baada ya Benki ya Dunia EU kutoa mabilioni. Mtemvu amwaga kakate kamba wenyekiti da CCM taifa yanusa rushwa yafuta uchaguzi Simiyu, ukurasa wa 7. Limeandika mmiliki Kambiaso wenzake watano kizimbani Kisutu, ukurasa wa 7. Serikali yatoa agizo bei ya bando, ndivyo ambavyo imeandika katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Gazeti la Habari Leo limeandika bilioni 12 kuongeza ufanisi kiwanja cha ndege Moshi, ndivyo ambavyo limeandika. Geuke gazeti la Uhuru kwa daima, habari kubwa limeandika CCM ya charuka yatangaza kufutwa kwa matokeo ya UVCCM mkoa Simiyu, pia yasimamisha uchaguzi nafasi za uneki Mbeya Magharibi Zanzibar, limeandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Jangwani ya kisasa yaja, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Rais Samia aipa taasisi milioni 70, mabilioni ya EU yatoa REA. Baba adaiwa kusababisha kifo cha mtoto kwa kipigo, ukurasa wa 6. Kauli ya serikali kuhusu kubadili vifurushi simu, ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Dr. Bashiru sasa aanikwa, Kigwangalla asema hana jimbo, ajipime aachie ngazi, amtuhumu kuchonganisha mamlaka na wakulima, ukurasa wa 4. Rushwa atikisa uchaguzi wa CCM, ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Bodi ya mikopo yaongeza bilioni 84 kwa wanafunzi. Sabaya mambo bado magumu, ukurasa wa 4 gazeti la Majira, ndivyo ambavyo limeandika. Gazeti la Tanzania Leo limeandika tuhuma za rushwa CCM yafuta uchaguzi 3, yafeka matokeo ya uchaguzi UVCCM Simiyu, yasimamisha uchaguzi halmashauri kuu Arusha Mbeya. Chongolo asisitiza rushwa haivumiliki, asema. Tanzania yapewa mkopo nafuu trilioni 1.2 na Benki ya Dunia, zitaendeleza bonde la Msimbazi umeme vijijini, ukurasa wa 3 limeandika Rais Samia achangia milioni 70 kusaidia watoto njiti. Ubalozi wa UAE Zanzibar utaimarisha uhusiano, asema Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti ya Tanzania Leo limeandika Rais Samia kuanza ziara ya kihistoria Manyara. Serikali ya saini mkataba bilioni 34 umeme vijijini, ukurasa wa 4 gazeti ya Tanzania Leo ndivyo ambavyo limeandika. Gazeti la Wamachinga, Jaji Warioba ataka hekima kauli za Dr. Bashiru, asema apingwe kwa hoja, baadhi ya bunge wamkana waziwazi. CRASA Krasa kuleta mapinduzi gharama za mawasiliano, limeandika serikali yaahidi kutopandisha nauli ya treni. Chongolo atolea maamuzi shutuma za rushwa uchaguzi wa ndani CCM. Chadema mawakala wa mbolea ruzuku wamfuate mkulima, wawafuate wakulima.
Mwanahabari limeandika Warioba Kigwangalla waibuka, Jaji Warioba ataka Dr. Bashiru akosolewe kwa hoja na kukingia kifua ubunge wake. Kigwangalla amkana atoa asiri madudu waliofanya wakati alipokuwa katibu mkuu wa CCM. REA kuneemesha vituo vya afya, yasaini mikataba na wakandarasi kupeleka umeme vijijini utakaohudumia vituo vya afya na visima vya maji. Chongolo afuta uchaguzi CCM Simiyu asimamisha Mbeya na Arusha. Bodi ya mikopo yaongeza shilingi bilioni 84 kwa wanafunzi. Tanzania SADC kushirikiana kupunguza gharama za mawasiliano miongoni mwa nchi wanachama. Gazeti la Mwanahabari limeandika. Gazeti la Jamhuri limeandika mabehewa ya SGR yazuiwa Ujerumani ni yale 30 vichwa viwili yaliyowahi kuripotiwa na Jamhuri sasa kupigwa mnada Ijumaa hii. Chanzo ni ukaidi, uvunjaji mkataba kibabe. Tanzania kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 23. Aliyenyweshwa dawa ya upele atibiwa Dodoma, ukurasa wa 3. Mtifano uchaguzi CCM Taifa, TCRA yashirikiana na RIDC kwa jengea uwezo wa bunifu TEHAMA, ukurasa wa 10. Gazeti la Jamhuri limeandika. Magazeti yanaandika habari za michezo pamoja na burudani. Tazame kwa uzuri kabisa. Nalo gazeti la Sport Extra Jumanne limeandika huku wakivaa Dodoma leo, panga la pita na sita Yanga. Habari nyingine imeandika Engineer Hersi aanika usajili mpya, Kali Ongala aingia anga za Nabi, Messi Ufaransa dimbani leo kombe la dunia, Nabi awapiga stop Aziz Ki Diarra Yanga Sports Club, Mayele full mzuka kwa Dodoma Jiji, Kichuya narudi Simba, kocha mwa Ivory Coast atajwa Simba Sports Club. Gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani limeandika kocha mpya Mreno Simba apewa mechi za mkakati, ishu ya Saido kutoa iko hivi. Huko Liti kuna matokeo ya kushtua, makocha wahidi boli matata. Imeandika Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mechi nne jasho Katari, imeandika Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na hivyo ndivyo nafika tamati katika kutazama aliandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV, tukitazama vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kama ambavyo imeandikwa siku ya leo. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kufuatilia Uhondo TV, asante kwa kusubscribe, asante kwa kulike, kucomment pamoja na kushare. Ni kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kwa uzuri kabisa kutokea katika hayo maeneo mbalimbali. Zaidi tufuatilie pia kwenye Instagram at Uhondo TV na Uhondo underscore media underscore Dodoma, lakini pia Facebook ni Uhondo TV Online, bila kusahau www.uhondomedia.com kwenye website yetu, nako tumejiimarisha vyema, unatupata kwa uzuri kabisa. Endelea kwa karibu nasi.